Pendwa, tunaendelea kuzungumza habari ya kuomba, habari ya kutafuta, habari ya kubisha, habari ya kufunguliwa. Jaribu usome hii vesi, Injili ya Mathayo sura yake ya 7 na mstari wake wa 7, utagundua mambo mengi sana. Waraka wa Paulo wa kwanza kwa Wathesalonike sura yake ya 5 mstari wa 17. Paulo anawaambia ombeni bila kukoma, ombeni bila kuchoka. Haleluya! Ombeni bila kukoma, ombeni bila kuchoka. Ndugu, usichoke. Najua kuna vitu vingi haviendeki, kuna magumu mengi unayapitia, kuna ziki, kuna shida. Jipe moyo, inuka, omba, tafuta kwa bidii, bisha, mshirikishe Bwana Mungu, mtangulize Bwana Mungu, utapata kile ambacho nakihitaji. Yaliyo magumu kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana kusaidie sana. Bwana kubariki. Bwana kuvike nguvu. Bwana kuinue. Jipe moyo, tafuta utapata. Bisha, omba kwa bidii, omba bila kuchoka, omba bila kurudi nyuma, utapewa kile ambacho nakihitaji. Bwana kusaidie. Huo ndio ujumbe ambao nimepewa siku hii ya leo, tariki 18 mwezi wa 5 mwaka wa 2023, kwako ndugu mpendwa, ambaye utapata neema ya kuifuata hii video. Tafuta kwa bidii, omba kwa bidii, omba Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi, naye atakupa kile ambacho unakihitaji. Utaona muujiza na maishara na utalisifu jina lake. Bwana akusaidie na Bwana akubariki. Amen. Ndugu yako mtumishi Ruboneza Lwage, ambaye nimepata neema hii na kibali hiki cha kuchangia neno la faraja na wewe ndugu mpendwa, ubarikiwe sana na Bwana kuinue, Bwana kuvike nguvu, ubarikiwe sana, uwezeshwe na Mungu. Amen. Barikiwe mpendwa, na Bwana akujaze neema, pendo na baraka kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.